Katibu Mkuu wa TAMISEMI Jumanne Sagini amefanya ziara ya kukagua mradi wa mabasi yaendayo kasi baada ya kupewa agizo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Katika ziara hiyo, wawekezaji wa mradi huo DART walimweleza kiongozi huyo kuwa mabasi yaliyopo mpaka sasa ni 140 na tayari wameshaanza kazi ya kufunga mitambo ndani ya mabasi hayo na katika vituo husika. Agizo hilo limekuja kufuatia baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuanza kulalamikia juu ya kuanza kwa usafiri huo. Taarifa ya Gloria Matola inasomwa studio.
Jumanne Sagini, katibu mkuu TAMISEMI, anashuhudia mabasi hayo na kubaini ni kwa nini mradi huo unachelewa. Anasema tatizo la miundombinu ya barabara na vituo vya mabasi kutokamilika kwa wakati ndiyo chanzo hasa cha kuchelewa kwa mradi huo, lakini sasa huduma hiyo itaanza kutolewa wakati wowote.
Kama mlivyoshuhudia, mabasi haya yanatumia mfumo wa kisasa kabisa wa ulipaji wa nauli. Sio mtu unakwenda mlangoni unampa kondakta fedha yako na anakupa receipt, bali ulipaji wake unafanyika nje kabisa. Mfano, unakuja na kadi yako ambayo tayari imeshalipiwa, unagusisha kwenye mashine kama mlivyoona pale ndani, unaingia unakaa. Sasa tulikuja kujiridhisha kwamba wenzetu pale mbele ya waziri mkuu alieleza kwamba wameanza kufunga, tukataka kuona kweli wamefunga, kwa sababu tumechelewa kidogo kwanza kwa sababu ya miundombinu ya barabara ilichelewa. Sasa hivi barabara mnaona kama imekamilika, lakini vituo vya mabasi vilikuwa bado. Ndio mkandarasi wa ujenzi chini ya usimamizi wa TANROADS anakamilisha ile. Sasa tulitaka kujiridhisha kwamba mwenye mabasi pia yule akikamilisha asije akawa na sababu ya kuchelewa kuingia barabarani.
Baadhi ya wamiliki wa mradi huo wametoa wito kwa wananchi kuyatumia mabasi hayo vizuri pamoja na kulinda miundombinu ili waweze kufaidika na mradi huo unaotarajiwa kuanza Januari 10 mwakani.
Kinachoendelea sasa hivi ni kufunga mitambo ya kisasa ya ukusanyaji wa nauli, ndicho kinachoendelea. Na kwenye vituo kama unavyoona ujenzi unaendelea kwa kasi. Na kama ulivyosikia kutoka mwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kuwa ruksa sasa ya UDART kupewa fursa na nafasi ya kwenda kufunga hiyo mitambo mingine hiyo kwenye vituo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanya ndani ya siku 20 25 zinazokuja kuanzia leo. Baada ya hapo kinachofuata ni masuala ya nauli ambayo nataka iwasilishwe kwa mamlaka ya SUMATRA ili mchakato uanze na uendelee na maamuzi yapatikane na yenyewe ndani ya muda uliotakiwa kama ilivyoelekezwa na waziri mkuu.
Tunachowaomba wananchi wa Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, mabasi haya ni mazuri, ni ya kisasa, wayatumie vizuri, wayatumie vizuri ili yadumu. Maana kudumu kwa mabasi au kudumu kwa gari ni matumizi, na matumizi ni pamoja na uendeshaji na wale wanaotumia mabasi.
Mradi huo unasubiriwa kwa hamu na wakazi wa Dar es Salaam, huku katibu huyo akibainisha kuwa mabasi hayo yapo kwenye kiwango kizuri na kuwataka wananchi wote kuwa na imani na mradi huo wenye lengo la kupunguza tatizo la usafiri na foleni kwa mkoa wa Dar es Salaam.